Jinsia, Wazee na Watoto, tukiwashirikisha wakurugenzi watendaji kutoka hospitali zetu za taifa, hospitali za kanda, hospitali maalum na hospitali za mikoa, lakini vile vile wapo waganga wakuu wa mikoa, lakini pia waganga wafawidhi wa hospitali za mikoa. Tumewaita hapa ili tuweze kushirikishana katika kutekeleza miradi ya afya kutokana na fedha ambazo zilitolewa za IMF ambazo zinaenda kuleta maendeleo mbalimbali katika sekta ya afya, hasa kuhusiana na masuala ya Uviko-19. Sekta ya afya tumepata jumla ya bilioni 466 kama sekta, ikimaanisha Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na sisi Afya Kuu kwenda kutekeleza miradi mbalimbali, na tumeshaizungumzia kwenye vyombo vya habari mara kadhaa. Sasa hapa tulipo ni utekelezaji. Hapa sio swala tena la kuzungumzia tumepata shilingi ngapi, tunaenda kutekeleza. Ili tutekeleze vizuri, tumeona kwanza tushirikishane katika level zote, ili tuwe na uelewa mmoja ambao utayafanya haya masuala ya kutekeleza hii miradi yaende kwa spidi kubwa. Fedha hizi ni za kutumika mwisho Juni 30 mwaka 2022. Kwa hiyo tumebakiza miezi 7 tu. Kwa hiyo tumeona kwamba bila ushirikishwaji wa hawa wadau wetu ambao tunawasimamia, pengine tunaweza tukashindwa kuwa na uelewa wa pamoja, lakini pia ownership ya miradi na accountability inabidi pia tuishushe kwao, tusaidiane katika kuwa accountable na kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri hii miradi na pia kupushi kwa haraka. Kwa hiyo ndio lengo la kukutana hapa. Kuna miradi mingi tunaenda kutekeleza, mfano ya ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wagonjwa ambao ni wa dharura, mahututi, ICU na EMD. Tunaenda kupeleka CT scan na MRI kwenye level zote kuanzia taifa mpaka mikoa. Tunaenda kununua ambulance za kutosha, kila hospitali ya wilaya itapata na kila hospitali ya mkoa itapata. Lakini vile vile tunaenda pia kuendelea kuhamasisha wananchi kujikinga na Uviko-19 kwa kuchanja. Kwa hiyo hizi fedha pia sehemu yake pia inaenda kutekeleza ule mpango wa pili ambao tumeuzindua juzi wa kwenda kuendelea kuhamasisha wananchi kuchanja kwa wingi ili wananchi wawe na kinga dhidi ya Uviko-19. Kwa hiyo hapa ni kushirikishana hii semina ya leo, na baada tukitoka hapa tutakuwa na uelewa mmoja. Tayari sasa hivi tumesha design michoro kwa ajili ya ujenzi wa hizo EMD na ICU. Tumesha design michoro kwa ajili ya kuweka hizo CT scan na MRI. Tumeshaanza taratibu za manunuzi kupitia MSD, lakini kuna baadhi ya manunuzi yatafanywa na hizi taasisi kama Muhimbili National Hospital, hospitali zote za kanda zitashiriki katika hayo manunuzi kwa ajili ya miradi pamoja na vifaa. Kwa hiyo nalo ni swala la msingi sana, tumeona tuzishirikishe hizi taasisi katika kutekeleza hii miradi ili wa own na kuisimamia ipasavyo. Lakini mpaka sasa hivi pia tumeshapata specification zote za vifaa. Kwa hiyo ndani ya siku 14 zijazo, tayari baadhi ya miradi itaanza take off. Mfano, baadhi ya ujenzi utaanza katika baadhi ya hospitali kwa ajili ya hizi ICU na EMD na kwa ajili ya kuweka hiyo mitambo ya CT scan, MRI pamoja na X-ray. Na mchakato, kwa sababu tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshawashirikisha vizuri sana marasi na wakuu wa mikoa, lakini hapa sisi pia tuna jicho la rasi ambaye ni mganga mkuu wa mkoa. Ndio maana wako hapa waganga wakuu wa mikoa ambaye ni rasi msaidizi kwenye sekta ya afya. Lakini vile vile kuna miradi ambayo itaenda kutekelezwa na marasi kwa kushirikiana na waganga wafawidhi moja kwa moja kwenye level ya mikoa. Na ndio maana tumeona kwamba sasa tuwashirikishe kwanza hawa maraimu na waganga wafawidhi, wakirudi kule pia waweze kuwashirikisha wakuu wa mikoa na marasi. Lakini sisi kama Wizara ya Afya pia tutakuwa na forum ambayo tutaongea na wakuu wa mikoa na marasi kuhakikisha kwamba hii mikoa miradi ambayo itakuwa chini yao moja kwa moja, kama ujenzi wa ICU na EMD utakuwa moja kwa moja kwao, waisimamie vizuri kwa mashirikiano kati ya ofisi ya rasi, lakini pia ofisi ya mganga mfawidhi, Na kushirikisha wadau waliopo kwenye mkoa. Swala la single source kama mnavyofahamu ilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alitahadharisha kutokana na muda uliobaki mdogo, akaelekeza sasa ni vizuri tukatumia mfumo wa single source katika kuwapata wazabuni kwa ajili ya ujenzi na pia kuwapata wazabuni kwa ajili ya vifaa. Huu ni mfumo ambao Mheshimiwa Rais ameuelekeza, ni mfumo ambao ni wa kawaida katika dharura kama ulionayo. Hizi fedha zenyewe zinaitwa fedha za dharura. Kwa hiyo hapakuwa na njia ya kutumia mfumo mwingine, ni huo wa single source. Single source huhitaji kutangaza wazabuni. Ni kwamba unaenda kwenye rekodi zako, unaangalia watu uliofanya nao kazi wazuri, unakuwa na vigezo vyako ambavyo vimeshawekwa tayari, mfano agency, uharaka, ubora na value of money. Unawachambua mpaka unabaki nao mmoja au wawili ambao unawapa hiyo kazi kwa kutumia evaluation committee yako na tender board yako inabariki. Kwa hiyo ina shorten time, lakini pia unatumia mtu ambaye tayari una uzoefu naye, lakini kwa kutumia vigezo fulani mpaka kufikia huyo mmoja. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao utarahisisha kazi ifanyike kwa wakati, lakini vile vile itatuondolea usumbufu wa kusema kwamba labda tuanze tenda tena, ambao ungechukua muda mrefu, tusingeweza kutekeleza kwa hilo. Lakini value of money itazingatiwa kwenye hili kwa sababu ndio tahadharisho kubwa la Mheshimiwa Rais: ubora, value of money na kuweza kudeliver vitu kwa wakati. Kwa hiyo tumezingatia kwamba kuhakikisha kwamba wazabuni wetu watakaopatikana wawe wazalendo, kuhakikisha kwamba ile thamani ya fedha na ubora unazingatiwa katika vifaa na pia katika ujenzi. Lakini sisi pia na kamati zetu zitakazokuwepo kwenye mahospitali na chini ya marasi sasa hivi inaendana na kile ambacho kitaenda kujengwa au ambacho kitaenda kununuliwa. Kutakuwa na wakaguzi wanaopokea hivi vifaa, mfano vya ujenzi, ambao wataangalia kama kweli hiki ndio kilichotegemewa kununuliwa ndio kimefika site. Hapa hakutakuwa na kuungaunga, lazima kilichonunuliwa kamati ije kikague cha wataalamu na kujiridhisha kwamba ndio kile na chenye kiwango ambacho kinatakiwa na kinazingatia ile thamani ya fedha iliyokuwa imekubalika tangia mwanzo wakati wanafanya hiyo procurement.
Katibu Mkuu.
Nimesema kwamba hakutakuwa na zabuni ya kutangazwa. Hapa ni kwamba unakuwa na single source, unakuwa na rekodi ya wazabuni uliofanya nao kazi vizuri, na ndio humo sasa unakuwa na vigezo vyako vya kupata mmoja ambaye atafanya kazi vizuri. Hakuna kutangaza katika huu mchakato. Ndio maana tunategemea baada ya siku 14 zijazo hii michakato yote itakuwa imeshakamilika ya kumpata huyo single mzabuni wa kutekeleza miradi kwa kila mkoa. Sio kwamba atakuwa mtu mmoja nchi nzima, ni kwamba kila mkoa itakuwa na mtu mmoja mmoja kulingana na mradi. Mradi huu unapewa huyu mmoja, mradi huu anapewa huyu mmoja. Kwa unaweza ukawa hata wanne kulingana na nature ya mradi. Kwa baada ya siku 14 tunategemea kwamba huo mchakato utakuwa umeshaisha na ujenzi utaanza baada ya siku 14